Yeah. Uh-huh. Yeah, Des Deratusi, the Bantu boy. Uh-huh. Mapenzi akikushika unakuwa crazy, na tena usipocheki utakuwa ndezi. Mtu umjui, sa kwa nini ushoboke? Siyo ndugu yako, sa kwa nini akutese? Nikicheki machoni wazazi wetu ni huzuni, wakitulilia wengine wakilani, wakisema yani bora sasa hata usingezaa. Kwa matendo yako yanawakosesha la. Umeoa umeolewa vipi bro, niambie, maana sitaki unafiki, bora tu nikwambie. Yani ndio kumepata mke home bro, umekimbia na baba mama hali wala utaki kuwajulia, na ndo maana ninasema utakuwa umeolewa, maana unayofanya wala sikutegemea. Na kama unanisikia bro, home welejea, huku baba mama bwana nakutegemea. Ila jana nilisikia mama akilalamika, alipiga simu ukuongea ukakata. Kuna nini kaka, mbona umebadilika? Kwenye msiba wa bibi pia kaka hukufika. Hata kama una hela ulipota kwa spa zarau, na pia huyo mkewe mwambie ache zarau, na pia sizoee mi mbaya kama nyao, naweza fanya kitu akaniona mimi ngao. Halafu kaka ulimpendea nini binti? Maana sio mzuri nyuma mbele hapachezi, japo ndo amefanya usiwakumbuka hata wazazi. Hembu acha masiara bwana. Noma sana. Why bro? Des Deratusi. Noma sana. Ah, pia kaka, ngoja nikupe taarifa, mdogo wetu Eliudi tayari ameshakufa. Sijui kama unazo zi taarifa, hata nyumba yetu ya mwanzo tayari imeshauzwa, na baba anaumwa swa kupona leo, na mimi ni mdogo, sina hata uwezo. Ningekuwa mimi mkubwa, wazazi wasingeteseka, ningechakalika na sisi tukala bata. Yani noma sana. Des Deratusi, the Bantu boy.